Hivyo hivyo, wasiporekebisha sheria za uchaguzi, mimi kama mwanamke nitawaongoza mbele, nitavua nguo ili serikali itambue kwamba hatutaki dhuluma, hatutaki tena kupita bila kupingwa. Ndiyo maana kura yenu haina thamani. Wanakuja hapa wanasema mama ametununulia sijui gari, kwa sababu kura yako haina pesa, haina thamani, sababu anapita bila kupingwa. Wewe mzee wa nchi hii aliyetumikia taifa hili kwa uaminifu, leo anachangia pesa kutibiwa dume jike. Kwa nini afanye, kwa nini atibiwe hivyo wakati Zanzibar anatibiwa bure? Kwa nini atibiwe bure Zanzibar, hapa alipie? Huyu babu huyu ambaye tunatakiwa tumlinde na tumtunze kwa heshima kubwa ili Mungu atupe baraka. Leo wao wanasema wanakupa bima ya shilingi 10,000. Itakusaidia nini bima ya shilingi 10,000? Lakini wewe ambaye una bima umempa mzazi wako, alafu bado unaenda kuipa kura serikali hii ambayo haitaki kumheshimu mzee, ulaaniwe katika jina la Yesu.